E bana, mambo ni vipi? Natumaini unaendelea poa kabisa. Karibu kwa wakati mwingine ndani ya YouTube channel yako. Mambo ni mengi, lakini huyu hapa ambaye niko naye ni Paula, and of course kama unavyofahamu kwamba siwezi nikamzungumzia Paula ama haiwezekani ukamzungumzia Paula bila kuacha kumtaja Rayvanny hapo ambaye ndiye boyfriend wake kwa sasa, lakini pia bila kuacha kumtaja Fahyma pamoja na Kajala ambaye ni mama wa Paula. Kitu ambacho nahitaji kukujuza ni kwamba Paula bana amejibu ile voice note ambayo ilisambaa siku za hivi karibuni, kama siku mbili zilizopita. Kulikuwa na story nyingi sana ama story ambayo issue ambayo ilikuwa imemake headline ni kuhusiana na zile voice note kuvuja, ambayo inadaiwa kwamba ni Fahyma ndiye aliyerekodi zile voice note akimwagiza bodaboda ama mtu ambaye alihitaji amfanyie uchunguzi wa Paula pamoja na Rayvanny wanapoishi apartment ambayo wamepangisha kwa ajili ya kukaa. Ina maana kwa mujibu wa Fahyma ni kwamba Rayvanny pamoja na Paula kuna sehemu ambayo wanaishi pamoja, hivyo alihitaji uchunguzi ufanywe kwamba ni pale ni wapi, wanafanya vitu gani. Unajua vile kumchunguza mtu, jambo ambalo lilisababisha watu wengi sana wamfikirie Fahyma ni mtu ambaye hajaachilia bado, ni mtu ambaye bado amelimbikiza mambo, wala angetakiwa apotezee kabisa ili maisha yake mengine yaendelee. Sasa kulikuwa na mambo mengi sana yamezungumzwa, mitazamo ya watu ni mingi sana tofauti tofauti kutokana na ile clip. Kuna wengine walisema kwamba ile voice sio ya Fahyma, kwamba yeye Paula mwenyewe ndo aliitengeneza kuact kama Fahyma, lakini ukijaribu kutafakari vizuri, Paula hana sauti kama ile, japokuwa sauti ya Paula wengi sana hawaifahamu, lakini hana sauti kama ile. Wengi sana walifikiria hivyo kwamba Paula ndo amefanya vile, lakini wengine wanasema hapana, mbona Fahyma amekuwa kimya sana tangu hizi issues zianze, Fahyma amenyamaza kimya. Je, leo hii ndo aweze kweli kufanya hivyo? Na hizo voice note zimevujishwa na nani? Sasa mambo mengi, sitakurudisha nyuma kuhusiana na voice note. Kitu ambacho ninahitaji ukijue ni kwamba kumbe bana Paula alimjibu Fahyma kupitia Insta story yake, kwa sababu yeye alihitaji kufanyia uchunguzi pale. Sasa sijajua ni kwa nini mpaka watu walienda mbali zaidi kufikiri huenda labda Fahyma anataka kumwashia ile apartment, yani kuiwasha ile apartment moto ama kufanya uhalifu wowote. Unafahamu matukio mengi sana yanatokea sasa hivi ya issue za uhalifu dhidi ya wapenzi. Yani kisa kikubwa kinakuwaga ni mapenzi. Tumepata kushuhudia juzi kati hapo Makabe, mtu kaunguziwa nyumba, yani petroli na kibiriti tu, yani kaunguza nyumba, mwanaume mule ndani amefanya nini, ameungua na akafariki kabisa. Kwa hizo issue zipo na watu wengi wakasema jamani, Fahyma sasa hivi anahitaji usimamizi, anahitaji uangalizi kwa sababu inaonekana kabisa bado hajaachilia. Sasa ni kwa nini anaitafuta nyumba? Kwa nini anamfuatilia Paula pamoja na Rayvanny? Kwa nini basi? Je, anataka afanye uhalifu, anataka achome ama ni vipi? Sasa Paula alivyosikia hivyo, yeye alichokifanya kupitia Insta story yake bana, ameenda Insta story yake siku chache zilizopita, kama ni siku moja iliyopita, mara tu baada ya Fahyma yani mara baada tu ya zile posti kuvuja, alienda pale Paula akaposti lile nanilia fulani, bango fulani ama posta fulani vya gold ambayo imeandikwa "I am just a girl who God is busy helping." Yani alisema kwamba mimi ni msichana ambaye Mungu yuko busy zaidi katika kunisaidia. Alafu kwenye maandishi pale chini aliandika yeye mwenyewe sasa, "Jesus is taking care of me", yani kwamba Yesu anamjali ama anampigania ama ni mtu ambaye anamtetea kwa kila kitu. Yani Jesus is taking care of me, yani Yesu ni anamjali. I can say, nitumie Kiswahili hiko kwamba anamjali. Unafahamu ndani ya kujali humo kuna upendo, ndani ya kujali humo kuna ulinzi, kwa maana kwamba Mwenyezi Mungu pia anamlinda. I mean Yesu anamlinda. Yesu ni kama kiongozi wake, Yesu ni kama msaada wake. Na ndio maana hapa juu pia haya maandishi yanasema kwamba I'm just a girl who God is busy helping. Yaani anamaanisha kwamba yeye ni msichana ambaye Mungu yuko busy sana katika kumsaidia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anapofanya mambo mengi sana kwa ajili ya kuwasaidia watu, hata yeye pia anakuwa ni miongoni mwa watu ambao wanatetewa sana. Kwa hiyo hakuna silaha yoyote ambayo Itapangwa kinyume na yeye afu itafaulu. Kwa hiyo wale wote wanaomlinda Paula kwa kumwangamiza, kwa kulipiza visasi, yeye anakuambia analindwa na Mungu, analindwa na Yesu, anamjali, anampigania na anamtetea kwa kila kitu. Kwa hiyo zile njama, kama Fahyma anahitaji kufanya uhalifu, anahitaji kuwaangusha, anahitaji kuwafarakanisha labda, ama kufanya jambo lolote baya litakalowachanyisha ama kuharibu mahusiano ya Paula pamoja na Rayvanny, Paula anakuambia halitofanikiwa. Haya yote yametokea mara tu baada ya ile, na ndio maana watu wanasema huenda Paula amemjibu Fahyma, na unafahamu kabisa kuna kama kabifu fulani hivi ambako kanaendelea kati ya Fahyma pamoja na Paula, na ndio maana hata pia hii ni mara ngapi sijui nakwambia, hata juzi kati Rayvanny alivyomchukua mtoto wake kwenda naye shopping, Paula hakuonekana. Huenda aliepusha vitu vingi sana, na huenda Fahyma alikuwa anasubiria tu kuona kwamba unamchukua mtoto wangu alafu huku anaenda kukaa na nani. Sije akawa yale ya Harmonize anamchukua Zuu anaenda kuspend na Harmonize, anaenda kuspend na Kajala, alafu mtoto anakuwa anaangaliwa na nani? Na Paula. Kwa hiyo hakutaka kabisa kwamba mtoto wangu kama umemchukua kaa naye wewe baba kama baba, sitaki mtu mwingine aweke mkono wake kwa mwanangu. Na ndio maana Paula labda kidogo machale alimcheza akaona hapana, mimi na Paula haviendani. Sije likatokea la kutokea hapa nikaumizwa kisa tu kuweka kielele. Sehemu nyingine nitamsupport mtu wangu akiwa peke yake, lakini kwa habari ya familia yake, kwa habari ya mtoto wake sitoingilia kabisa. Wakati wengi sana walitamani kuona yule Jaden mtoto wa Rayvanny pamoja na Fahyma. I mean, kwa kuwa sasa hivi Paula ndo yupo kwenye chat sasa, ama Paula ndo yupo kwenye mahusiano. Kwa hiyo nafahamu kwamba naye pia anaweza akawa mlezi wa yule mtoto, jambo ambalo sidhani kama Paula anaweza akalifanya. Kama ndo hali yenyewe hii, Fahyma anafuatilia popote pale, yani ni mtu ambaye tayari ameshaweka watu huko wa kumfuatilia Paula. Analalaje, anamkaje, anaenda wapi, anafanya nini? Ila jamani, hivi kweli kabisa imefikia hatua hii Paula anaishi na Rayvanny kwenye apartment moja? Anyway, sijui, lakini kwenye upendo bana hakunaga chochote kinachoshindikana. Alafu Paula ndo vile mtu mzima, miaka 19 si haba, japokuwa kuna ile self respect kwamba usijirahisishe kiasi hata kama umempenda mtu jamani, bado upo kwenu. Hivyo unamtengenezea mwanaume mazingira ya kukuzoea zaidi na kukumiliki zaidi. Anajua kabisa kwamba huyu ni wangu, chochote kile nitakachohitaji ananipatia, na mambo mengine kama kwa anakuwa anakuendesha, kwa sababu ukiambiwa kitu kidogo tu huwezi kusema hapana. Watu wa kike unatakiwa usijirahisishe. Jaribu kumweka mwanaume ajue kabisa kwamba okay, namuhitaji huyu, lakini kuna vitu ambavyo natakiwa nivifanye kwanza, process za kuzifanya ili awe sasa nimiliki mimi. Kwa maana kwamba hapo ndo ataanza kukuchumbia, hapo pete ya uchumba itaveshwa, hapo process za ndoa zitafuata, ili basi muanze kuishi wote, kuliko bado upo kwa mama alafu bado upo kwa wazazi, alafu yani mwanaume anakuambia tutoke nawe okay, unaenda wiki nzima, siku ngapi unakaa kwa mwanaume, jambo ambalo si zuri. Kwa kama Paula analifanya hivyo kutokana na hiki ambacho tumekisikia kwenye hizo voice note kwamba anahisi kama Paula na Rayvanny wapo katika apartment, wamepangisha apartment kwa ajili ya kuishi. Kweli kabisa si maisha ya mahusiano yanatakiwa yawe hivyo, hata kama mmependana kiasi gani. Kwa hiyo ndo hivyo bana. Paula anakwambia analindwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kila siku yuko bize katika kumsaidia na kumlinda. Kwa hiyo kama wewe umepanga vitu vyako huko kwa ajili ya kumwangamiza Paula katika jambo lolote lile, jua kwamba yeye analindwa. Yaani Yesu wake ndiye ambaye anamjali, anamtekea kwa kila kitu na mambo mengine kama hayo. Mimi sijui wewe mtazamo wako ni nini kuhusiana na hili, lakini ngoja nikuache kidogo ukae utafakari. Unafikiri yeye, unafikiri Paula alimjibu Fahyma ama ni vipi? Lakini unafahamu kwamba mtu chochote kile atakachokiandika mtu ama ukifanya mtu jua kina maana. Sasa kama hajawahi kufanya hiko kitu alafu amekuja kusema kwa katika nyakati hizi, lazima mtu atajua kabisa kwamba hiki, kwa sababu mtu unasoma kitu alafu unaangalia na mazingira kwamba hapa kilitokea kitu gani, mbona ameandika hiki. Kwa na watu wengi sana sasa hivi wanafuatilia sana kwenye page za hawa watu ili kutaka kujua kwamba hivi leo Rayvanny ameandika nini, amefanya nini, leo Paula ameandika nini, amefanya nini, leo Fahyma. Sasa kitu ambacho kinashangaza watu ni Fahyma kukaa kimya kwa muda mrefu sana, alafu juzi kati kweli ndo zionekane hizo voice. Inawezekana, sababu unajua kwenye mitandao bana kuna kila kitu. Huenda huyu aliyetumiwa ndo amevujisha. Naamini ipo siku Fahyma akija kutulia kabisa ataongea mengi sana, kwa sababu wengi sana tunatamani kumsikia Fahyma. Tunatamani kumsikia Fahyma katika haya yote ambayo yanatokea na yanapita. Watu wengi sana wanatamani kusikia hata neno moja tu kwa Fahyma, lakini ndo hivyo.
Bado hajazungumza. Kwa hiyo siku akibahatika kuzungumza na sisi basi anahisi atazungumzia hata haya pia, kwanza kwamba hizi voice note zilikuwaje mpaka zikavuja na je, ni zake kweli ama si zake? Lakini Paula ndo ameshatoa jibu lake hapo. Anyway, mtazamo wako ni upi? Hebu drop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine nyingi zaidi endelea kubaki nasi kwa kusubscribe na kutana on notification bell. Mary Joseph nikutakia wakati.